Halafu tunahubiriwa leo, ukiwa mwaminifu kwa matoleo,
And then we are preached today. If you are faithful in giving,
na tunanukuu mpaka Malaki 10, Bwana atakujazia,
and we even quote Malachi, the Lord will multiply unto you.
isiwepo nafasi.
There will be no room.
Mimi nawauliza, wewe unaowatazamisha watu kupokea vitu kama matokeo ya kutoa kwako, kama wewe ni mwaminifu, Mungu alishaka kujazia.
I ask you, you who make people believe they receive things as a result of giving to you, if you're faithful, has God filled your room?
Acha utapeli.
Stop that robbery.
Unamhamasisha mtu kutoa ili ajaziwe.
You make someone give so that it may be given back to him.
That is not biblical.
Hiyo sio ya kibiblia.
We give because of the cross.
Tunatoa kwa sababu ya msalaba,
To receive not money.
Sio kwa ajili ya kupokea fedha.
Never.
Kamwe.
Ah, ngoja tuone anachokieleza.
Let's see what he says.
Msomaji, soma mstari wa 24.
Read verse 24.
Angalia anachokieleza Yesu.
See what Jesus says.
Mathayo sura ya 6
Matthew chapter 6,
mstari wa 24.
verse number 24.
We don't give in order to receive money.
Hatutoi ili tupokee fedha.
Haiko hiyo.
It's not that that one doesn't exist.
Hebu soma. Soma msomaji.
Mstari wa 24.
Please read that.
Na nne.
Anasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Yesu anasemaje? Kuna mtu awezaye tumikia mabwana wawili, Kwa maana utamchukia huyu na kumpenda huyu.
kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu,
Akasemaje?
Ama atashikamana na huyu
Ama utashikamana na huyu na kumdharau huyu.
na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Naomba usikize vizuri hapa, kwa sababu watu hawajui nini maana ya kumtumikia Mungu.
Now listen careful here. People don't know what does it mean to serve God.
Nisikize vizuri,
Now listen carefully.
kwa sababu anazungumzia habari za yeye anazungumzia habari za kumtumikia Mungu.
He speaks about serving God.
Sisi tunazungumzia habari za kubarikiwa kwa hela.
We speak about being blessed by money.
Kwa hiyo inabaki swali moja tu kubwa,
Therefore, one question remains.
nini maana ya kumtumikia Mungu?
What does it mean to serve God?
Ili ujue vizuri, uweze tumikia mali na Mungu.
For you to understand better, you may not serve the possession and God.
Sasa unawezaje kutumikia mali
How can you serve wealth
kana kwamba mali nayo inahitaji?
as if money is also in need?
After all, Mungu amesema,
After all, God has said,
ni nani aliyetangulia kunipa nimlipe?
who has ever gave me anything for me to pay him back?
Bado akasema kwenye Zaburi ya 50
David says in Psalms 50,
10 hadi 12, ningelikuwa na njaa mimi nisingekuomba wewe, maana hayawani vyote ni vya kwangu.
10 through 12, if I was hungry, couldn't I ask from you? Because every creature belongs to you.
Yaani unapotoa zaka na sadaka, na kwa sababu hauelewi kuiwemo chakula katika nyumba yangu,
So if you give a tithe and offering, and because there should be food in my home.
Unamwona Yesu kama mwenye njaa kwa kutojua maana ya hiyo aya.
You see, Jesus is like somebody who is hungry by not knowing the meaning of that passage.
Anasema mimi ningelikuwa na njaa sihitaji kukufuata wewe, ninavyo vyote dunia nzima.
He says, if I was hungry, I don't need to come after you. I have it all, the entire world.
Nani amekuambia nataka urudishe zaka na sadaka?
Who told you I want you to return the tithe and offering?
Kwa sababu Mungu ana njaa.
Because God is hungry.
Ni swala la Kalvari.
It's all about Calvary.
Mbona Ibilisi ametuharibu hivi?
Why has the devil ruined us?
Ametuharibuje namna hii?
Why has he ruined us to this extent?
Kwamba tukitoa mali kwa Mungu ni kwamba tupate nyingi zaidi.
That if we give possession to God, is that we receive more.
Huo ni mchezo wa biko.
That's
Mchezo wa biko, peleka kwenye biko.
that's a lottery. Take it there.
It's about the blood on the altar.
Ni kuhusiana na damu katika madhabahu.
When you are faithful tithe
Ukiwa mtu mwaminifu katika zaka,
you receive Christ.
utampokea Kristo.
Kama tutajua hilo,
If we shall be aware of that, it's not about being asked and because faithfulness in giving is to receive Jesus, not things.
sio swala la kubembelezwa, kwa sababu uaminifu kwenye matoleo ni kumpokea Yesu, sio vitu. Ndio maana wasiotoa zaka na sadaka na wengine wako hapa, wana hela bado, wana familia, wana afya, na tuna wapagani ambao hawaji kanisani.
That's why those who don't tithe and give offerings, some are here. They still have money. They have families. They have health. And we have pagans who don't come to church.
Sio kwamba wana nyumba moja, wana majumba, sio wana gari moja, wana magari.
Not that they have one house. They have mansions. Not just one car. They have cars.
Sasa nini maana yake?
Now, what does that mean?
Ingelikuwa hivyo sisi ndio tungekuwa tunaongoza zaidi.
If it was so, we could be the leading today.
Mali za Tanzania za kwetu, maana ni waaminifu wa zaka na sadaka.
The things of Tanzania belong to us because we are faithful in tithes and offerings.
But that is not theological.
Hiyo sio ya kithiolojia.
Biblia inasema Mungu anawapa watu wote mvua, anawaangazia jua watu wote.
The Bible says God gives all people the sun. He lights the sun to everybody.
Maana yake maisha ya sasa Mungu anajali kwa watu wake wote, kwamba wanalicha jina lake, kwamba wamwamini yeye.
The meaning current life, God cares to all his people. For those who fear his name, and even if they don't believe in him, the difference between them and us is that when we give, not that we receive things.
Tofauti yao na sisi, sisi tunapotoa sio kwamba tupokee vitu. What Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
All that received him, they were made to become the sons and daughters of God.
We don't receive goods of God.
Hatupokei vitu kutoka kwa Bwana, tunampokea Yesu mwenyewe.
We receive Jesus himself. Haibaki hata kwato.
Nothing remains, even a hoof, kwa sababu huduma yetu leo ni kuhusiana na kumpokea Mungu.
Because our service to them is about receiving God. You become faithful, be sure you shall receive Jesus.
Ukiwa mwaminifu, ukuwa na hakika ya kwamba utampokea Yesu.
You don't, you will never receive him.
Kama si mwaminifu, kamwe hutampokea.
Usifanye uaminifu kwa akili ya kupokea vitu.
Don't do faithfulness by thinking of receiving things.
No, hauhitaji kuwa mwaminifu ili upate cheo, ili upate afya njema, ili biashara itanuke.
Hapana. You don't need to be faithful so that you get a position, to get good health, for the position to nourish.
Haihitaji kuwa mwaminifu.
It doesn't need to be faithful.
Hapana.
No.
Fanya principles za utafutaji, utapata.
But do the principles of looking for, you will get it.
Fanya kazi kwa siku 6, utapata.
Work for 6 days, you shall get it.
Soma kwa bidii, utafaulu.
Start diligently, you will be successful.
Sio homba sana, toa zaka mno.
So they're not just pray. Give the tithes a lot.
Hiyo formula iko kwenye Biblia,
There is no that formula in the Bible.
na ndio maana watu wamekuwa waaminifu kwa maneno kama hayo.
That's why people have become faithful because of such words.
Mwaka wa kwanza waaminifu, mwaka wa pili waaminifu, haijatoka kioski kuwa duka.
The first year they're faithful. Second year they're faithful. It's still not, I mean, it's still a small shop, not a big one.
Amekuwa mwaminifu, afya haijawahi kuboreka.
He's faithful. The health has never been stable.
Mwezi ujao anaenda hospitali.
Next month he